Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah.
Recording in progress.
Alhamdulillahi alladhi amara kulla hinin wa zamanin biulama wa huffaz wa awliya wa zuhad وجعل كونهم في حياتهم سبب نجاة الخلق والأمان، وجعل ذكرهم بعد مماتهم سبب الرحمة والغفران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Watukufu wa Islam, na muhimidi Allah tabaraka wa taala kwa kuimarisha kila nyakati wa ulamaa na wajuzi na wenye kuhifadhi hii dini. Na muhimidi Allah tabaraka wa taala kujalia kila nyakati lazima patapatikana vipenzi vyake wanaopenda akhira kuliko dunia, ili kuwa mawaidha kwa wale ambao wamegubika na kupenda dunia. Allah tabaraka wa taala, tukufu wa Kiislamu, kawaweka watu kadhaa duniani kukaa chini mkiwazungumza, mkiwakumbuka, ni sababu ya yeye kukuridhieni na ni sababu ya yeye kukusameheni madhambi yenu na ni sababu ya yeye kukuhurumieni. Miongoni mwao yupo Khalid ibn Walid, Saifullah wa Laitul Mashahid, upanga wa Allah, bali simba wa matokeo na kupigania Uislamu. Watukufu wa Uislamu, bado ningali na muhimidi Allah tabaraka taala, huku nikishuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Allah peke yake hana mshirika. Pia nashahidilia kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni bwana wetu na ni mtume wake Allah tabaraka taala, katumwa kwetu. Allah, nakuomba msalie msalimishe mtume huyu kiwango kikubwa bila ya kuwasahau watu wa nyumbani kwake hadi siku ya Kiyama, ukiwasalia ya Allah na maswahaba zake. Wa baadu, baada ya hapo, uswi nafsi wa iyakum bitaqwa Allahi azza wa jalla. La kwanza kabisa hilo siwezi nikasahau, nikaifanyia upungufu nafsi yangu nikasahau kujinasihi uchaji wa Mola. Baada ya kuinasihi nafsi yangu, kwa sababu mtu anapata elimu ujinufaishe unufaishe, na kunasihini nanyi bila kuwasahau ndugu zangu vipenzi, Tumche Allah tabaraka taala. Subhanallah, subhanallah. Watukufu wa Islamu, nimeikaa kikao kifinyu katika juzu langu la huyu mwezi kwenye meseji ya Allah ikanishangaza. Kila siku naisoma au kila mwezi. Kwa nini huyu mwezi ndio imenikalisha kikao? Wazi kabisa watukufu wa Kiislamu kwamba Qur'ani tunafaa kuisoma kila siku. Ukiweza kuimaliza Qur'ani kwa wiki mara moja ndio sunna. Nguvu zimekuishia, imalize kwa mwezi. Tandika kilio ndugu yangu, ikiwa kwamba mwaka unaweza kupita wewe na kitabu cha Allah ni kama bangi na polisi. Aya gani katika suratu Ar-Ra'd? Allahu yabsutu rizqa liman yasha, Allahu yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah anamkunjulia riziki amtakaye na mwingine anaifinya. Lakini cha ajabu, wafarihu bil hayati dunya, watu wakafurahia maisha ya dunia wakayaridhia. Wamal hayatu dunya, wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa. Ninyi maisha ya dunia mbona tu ni starehe finyu. La ilaha illa Allah. Mataa maana yake ni starehe kweli, kuna burudani duniani, lakini ni ya uongo. Allah akawalaumu wenye kupenda dunia kuliko akhera kwenye suratu An-Nahl. Hizo ni aya, yani maana katika juzu la 14 ndio limeniathiri sana mwezi huu, ingawa sijamaliza mwezi unataka kuisha, nadhani kama leo kama ni 29, kama unaisha kesho, ningali mbali, lakini nitapambana inshallah. Allah iwafikishe na tupe thawabu. Kwenye suratul Nahli anawalaumu watu wenye kupenda dunia zidi ya akhera, akasema dhalika biannahu mustahabbu lhayati dunya, dhalika biannahu mustahabbu lhayati dunya istahabbu lhayata dunya bil akhirah. Mtu mwenye ana tabia ya kuyapenda maisha ya dunia kuliko ya akhera, basi huyo amekasirika. Watukufu wa Kiislamu, katika kuangua nanga ya nasaha yangu ya uchamungu, tumsikize Isa bin Maryam al-Masih, Isa bin Maryam al-Masih, na yeye kuna nasaha nzuri kuhusu uhalisia wa dunia kama haujui. La tattakhidhu dunya rabban fatattakhidhukum abida. Siri ya dunia, siri ya dunia, jitahidini sana msiifanyi ni mola. Dunia ina tabia, ukiifanyaga mola inakufanya mtumwa, kama jinsi alivyoimba Hatim, baba yake na sahaba mtukufu Adi ibn Hatim, in kana ba'dhu al-mali rabban li ahlihi fa inni bihamdillahi mali mu'abbadu, ikiwa kwamba mali inawaburuza baadhi ya wenye nayo ikawafanya wawe watumwa waiabudu. Kuna watu wanaabudu pesa, Shekh. Hivyo we mtu unashindwa kusali kazini kwa kuogopa usifukuzi kazi. Hivyo unapokula mali ya haramu, unakula riba, hiyo mali si imekuwa Mungu wako. Ndio anaimba Hatim, pamoja na ushirikina wake na kuwa ni mtu wa motoni. Huyu baba huyu sahaba mwema anamalizia anasema, inni bihamdillahi mali muabbadu, lakini mimi mali yangu inaniabudu. Na ni kweli Shekh, ni kweli, alikuwa anajitolea huyu jamaa mpaka hivi sasa Waarabu akitaka kumpigia mtu mfano mwenye kujitolea sana, ukijitolea sana Waarabu akitaka kupigia mfano anakuambia unajitolea kama Hatim, kama majina fulani fulani yamezagaa Uswahilini. Ni mtu alikuwaga kafanya mambo.
Leo tunaambia nenda ukasadiki kwa Toma. Huyu Toma ni mtu alikuaga, iko na kisa chake mpaka wakamtengenezea hivyo. Ewa, unavaa kilemba cha Sheikh Kijunguti. Sheikh Kijunguti sasa kama ni maneno maneno tu, alikuaga huko zamani. Waulize wazee wetu. Kwa hiyo Hatim huyu jamaa alikuwa anajitolea mali mpaka mali yake ikawa inamwabudu, yani haijali. Ilikuwa anafikia hatua analisha kijiji kizima kikipata njaa, majanga ya njaa kipatikana Warabuni, analisha kijiji kizima cha yeye analala njaa. Huyu ni mtu wa kawaida. Mke wake alikurubiaga kuomba talaka kwa hii tabia ya mume wake, akampiga kipondo mke wake, anamwambia ahlakta malana. Mke wake anamwambia umehilikisha mali yetu mzee, unatuacha patupu, watoto watarithi nini? Sio wanawake wanapendaga urithi. Kama wewe mwanaume hauna vision, mwanamke anakuacha. Na kuna wale wengine wanawake ambao wana upungufu, anamwacha mwanaume ambaye hana televizio bila kutizama kama huyu mwanaume iko na vizio. Akampiga kipondo mke wake, anamwambia waqailatun ahlakta biljudi malana wa nafsaka hatta darra nafsaka juduha wa qultu da'ini innama tilka adati wa kullu karimin adatun yastalidhuha. Akampiga kipondo kwenye mashairi mpaka leo yanaimbwa. Anampiga kipondo mke wake, lakini akaficha jina, kama jinsi kwenye mawaidha tunafichaga jina. Anasema eti unahilikisha mali yetu na nafsi yako unaidhuru, utabaki patupu, utaanza kuombaomba. Nimemwambia mke wangu niachie, nimemwambia niachie. Kila mkarimu anakuwa na kajambo kake anapenda kufanya, na mimi kajambo kangu ni kumaliza mali yangu na kuichoma. Watukufu wa Kiislamu, Isa ibn Maryam anamalizia nasaha yake, anasema usiifanye dunia kuwa Mungu, ina tabia ya kufanya kuwa mtumwa. Yaani ukiipa umuhimu sana, nguvu zako zote, we kazi yako ni kufanya kazi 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 kazi, huna wakati na dini yako, huna wakati na akhera yako, dunia itakutepetesha. Waaburuha wala taamuruha. Isa ibn Maryam anasema cheki, anasema hii dunia ivukeni, msiimarishi. Kama jinsi unakuwa unavuka barabara unaenda mto unaenda, ndo dunia. Ishi kwenye dunia kama unavuka mto au barabara, hapana kuishi duniani unaiimarisha. Waalamu anna asla kulli khati'atin hubbu dunya, jueni kwamba asili ya kila dhambi ni kupenda dunia. Dhambi yoyote asili yake ni kwa sababu ya kupenda dunia. Isa ibn Maryam anasema dhambi ya shirki, kuua, kuzini na madhambi yengine asili yake ulipenda dunia. Wa rubba shahawatin awrathat ahlaha husnan tawila, unaweza ukakidhi shahawa ukapata utamu, lakini ikakupa huzuni wa kuendelea. Ma sakanat dunya fi qalbi abdin illa tata qalbahu minha bithalathin, roho ya mwanadamu yoyote haitokaribisha dunia kifuani isipokuwa ile dunia itamtemea vitatu na ile nafsi itameza. Shughlin la yanfak anha, cha kwanza itakutupia kwenye nafsi yako, utakuwa kila siku uko busy, yani ukimaliza hili linakuja hili. Kuna watu amemaliza kuitengeneza nyumba Afrika, haendi umra, haendi hija, bado yuko na fikra ya kutengeneza nyumba nyingine. Kuna mtu baada ya kuzunguka kwenye vijiji kula hewa, nyumba ya Mungu haikumbuki, yeye kila siku iko mashughuli. Wa fakrin la yudrak ghina, Itakutupa jambo la pili, ufakir. Hautakuwa tajiri hata siku moja. Kila siku unalia popote uendapo. Kuna watu walikuwa Afrika wanalia, na wako Ulaya wanalia, walikuwa wana kazi wanalia, wako na kazi wanalia. Alikuwa kijana analia, ni mzee analia. Wa amalin la yudrak muntaha, kila siku utakuwa na amali, kila siku utakuwa na matarajio hayaishi. Ad-dunya talibatun matlubatun, dunia ina watu wawili, kuna watu ambao dunia inawatafuta na kuna watu ambao wanaitafuta. Fatalibatu al-akhirah tatlubuhu dunya, mtu mwenye kutafuta akhira yeye anapambana na akhira, dunia inamtafutaga yeye, hatta yastakmila fiha rizqahu, mpaka atakapokamilisha riziki yake. Ni ile ile riziki yako, chakula haramu haitakujia ambayo Allah hakupangia. Wa talibu dunya tatlubuhu al-akhirah hatta yajia al-mautu fayakhudha bi'unfihi, na mwenye kutafuta dunia akhira inamtafutaga afe, yani akhira inamtafuta bwana, lazima utakuja huku kwetu, si lazima ufe. Ya ma'shara al-hawariyin, enyi watukufu wanafunzi wangu, urdu bidani dunya maa salamati din, ridhieni vichache vya dunia, salama ya dini yenu iwepo. Yani maana yake kama unaishi huko choka mbaya, haukula haramu, haukuiba vya watu, ukaishi huko maskini, ni vizuri kwa sababu dini yako imesalimika. Ishi na vitu vidogo, dini yako imesalimika. Kama radhi ahlu dunya bidani dini ma salamati dunya. Wewe hauoni watu wenye kupenda dunia wameridhia dini mbovu ya maaswi, lakini dunia yao ipendeze. Wale kuku mpaka bata zione wivu, wapige pamba. Watukufu wa Kiislamu, tuko na Khalid bin Walid leo, lakini nikikumbusha tunaingia tarehe za mwisho mwisho za mwaka wa, yani mwaka unataka kuisha, mwaka wa kizungu, mwaka wa jua, tunataka kuingia mwaka mpya wa jua. Huwa wasiokuwa na dini na wenye kuwa na Waislamu baadhi yao wasiojielewa wanasherehekea hizi siku. Usizisherehekee ndugu yangu, kwa sababu mwenye kushabihiana na watu yuko miongoni mwao. Ndivyo jinsi Mtume alivyosema swalla sallam, waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Na Allah tabaraka wa taala akasema, ya ayuha alladhina amanu la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, enyi mlioamini msiwafanyie Wayahudi na Wanasara ni marafiki wao kwa wao ni marafiki, na atakayewafanya ni marafiki atakuwa miongoni mwao. Usisherekee hizi sherehe katika kuchangia pamoja nao na kuwapa pongezi ya hizi sherehe ni makosa. Wa baada ya hilo pia tulikuwa pamoja na Khalid wapi katika hichi kikao chetu cha 14. Mnakumbuka kama saddat Quraish an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa sahabatahu anil bait faraja'u ila al-madinati ala an ya'tu 'am al-qadim wa fihim nazal. Wa Quraish walimziwia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia Makka, akarudi Madina kwa makubaliano kwamba atakuja mwaka kesho, ndio atafanya umra mwaka kesho, hapana huu mwaka. Ndipo Allah akashusha kwenye Qur'ani anawalaumu, akasema katika Suratul Anfal, wama lahum alla yu'adhibahum Allah wa hum yasudduna 'anil masjidil haram wama kanu awliyaah. Hawa jamaa vipi Allah siwaadhibu na wanathubutu, hawana uoga, wanawaziwia watu kuingia msikiti wa Haram. Hili ndio linawafanya Waarabu mpaka leo wana uoga wa kumzuia mtu aliyejaliwa kuingia Maka kufanya umra. Ndio utasikia maswali ya baadhi ya Waislamu wasiojielewa. Mashia mnasema makafiri, mbona wanaingiaga Maka? Wanajifanya kama haram ni ya kwao na wao ndio wanaoistahiki. Allah anawajibu anasema, in awliyauhu illa almuttaqun, sivyo watu ambao wanastahili kuipenda haram Makka, watu ambao wanastahili kupenda umra ni wacha Mungu. Walakinna aktharahum la ya'lamun, sema tu watu wengi ndio wajuaji. Kama mtu mwenye mnamuona anapenda kwenda Makka, huyo mtu ni mcha Mungu. Watu wengi tu hawajui hilo jambo. Ndio kisa Allah anasema kwenye Suratul Anfal, mwaka si unaisha haraka haraka, mwe mnajivuna eti mmemziwia mtume anafurahi, na sisi tumemkomesha, haingii hapa, japokuwa ashakuwa na nguvu lakini haingii. Mtume akavumilia, na wewe ndugu yangu vumilia, majanga yatakayokupata maadamu kwenye haki. Mwaka ukaisha haraka haraka. Hudaybiyah ilikuwa ni mwaka wangapi? Wa sita. Kumbukeni haya matokeo jinsi yanavyoenda. Kuna siku inshallah tutakuja kukaa kwenye kisa cha Mtume swalla sallam, tutakumbushana, na ikiwa umezingatia matokeo yatakuwa ni mepesi kumfahamu Mtume swalla sallam. Vita ya Badri kwa mwaka wa pili, vita ya Uhud ikawa mwaka wa tatu, Khandaq ikawa mwaka wa tano, Hudaybiyah juzi tulikuwa nayo mwaka wa sita, leo tuko mwaka wa ngapi? Wa saba. Ilikuwa ni mwaka wa saba, Dhilqaada, mwezi wa 11 wa Kiislamu. Fajaa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wal muslimuna ala al-maw'id, Mtume na maswahaba wakaja haraka sana, mwaka umeenea tu wanateremka kwa uroho, lianna hammahum al-akbar ziyaratu al-bait wal umra, kilichokuwa kikiwakereketa wao nafsini, hii miaka yote hatuioni Maka jamani, hatutembelee nyumba ya Mola, hatufanye umra. Wanataka kuadhimisha jambo la Allah rohoni, na Allah anawasifu watu wenye kuadhimisha na kuheshimu na kupenda ibada, hasa hasa zile za muonekano wa Kiislamu, yani unaonekana kwenye Uislamu kama kwenda Maka. Allah akawashuhudia ucha Mungu, wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub, wenye kuadhimisha mionekano ya Mola ni katika ucha Mungu hali ya juu. Wanaingia Maka. Istaffa almushrikuna fi hadhihi alumra wa sumiyat umratu alqada inda dari nadwa, washirikina wakasimama katika nyumba inaitwa Daru Nadwa, iko pale karibu na Kaaba. Kile kisima che mnaonaga kile kwa leo ilikuwa ni ofisi ya Wakureishi, wanafanya mikutano yao pale. Leo wanafanya nini pale? Leo ni ndani ya Kaaba pale. Mara nyingi maimamu wanaikaa pale wakati wa kusalisha, wanafuturu kwenye Ramadhani, kwa sababu wasisumbuki kuwatoa huko wapasue ule msongamano wote mpaka waende kule karibu ya Kaaba kusalisha. Wanakuwa wanakaa katika kile kisima mapema, wanaikaa pale, wanafanya muraja wa tarawehe, wanafuturu. Zamani ilikuwa ni ofisi ya Wakuraishi, wanataka waone maswahaba. Waqaiduhum yaqulu fi harbin i'lamiyya, fi harbin i'lamiyya. Mmoja wao akawateta maswahaba, si wako vitani? Hiyo ni vita, bado wangaliki vitani, na adui yako anakutafutiaga dosari hata za uongo. Yaqudumu alaikum Muhammadun wa sahbuhu qad wahanatuhum humma Yathrib. Jamani, ngojeni mumuone Muhammad na maswahaba zake wametepeta, wamekonda, wamekonda, wamelegea kwa homa ya Yathrib. Yathrib ni Madina. Madina inajulikana ni mji wa homa, ile baridi yao ni baridi kali, hata mimi nimeishi, sio baridi ya kutuma mtoto. Hichi kipindi ndio inataka kuanza anza, inakuwa ni kavu, inapausha. Kwa watu wataenda umra wajipange na mafuta yenyewe yenyewe kabisa ya vazelini. Waqadima an-nabiyyu alayhim muhrima mulabbiyan lirabbihi mu'azzima. Wakakaa pale wanataka kuwatazama wajasusi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia Makka na ihramu yake, huku akipiga labbaika allahumma labbaika kwa kumwadhimisha Mola. Usisahau hilo, tena umra ija. Walmuslimuna nahu alfain ma'a, walmuslimuna nahu alfain ma'a mithlu al-usudi fi ghimari al-ma'ma'a. Waislamu walikuwa watu 2000. Kwenye Hudaybiyah walikuwa ngapi? 400,000 na ziada, lakini hivyo wanakuja 2000 kwa sababu walikuja watoto na wanawake wakamshindikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii umra sasa hatuna shaka kama tutaingia, sio kama ile ya kwanza. Wal khailu kanat mi'atan musawwama yaquduha Muhammad ibn Maslama. Allahu akbar, Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja na farasi 100. Aliyekuwa kiongozi wa kusimamia jeshi la farasi ilikuwa ni Muhammad ibn Maslama, sahaba Mtume mwema. Walmustafa fi himmatin ya'muruhum bilquwwa, walmustafa fi himma ya'muruhum bilquwwa, wa haluhu ya jilla ma alghina washaqa duruhum bilhumma qabla nuzuli alhimma. Mustafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye alikuwa anaona kama hili jambo ni muhimu, anawaamrisha maswahaba, jamani, tuko tunatetwa kama nguvu hatuna, onesheni ubabe na nguvu, enyi kundi langu, najua kwamba mtachoka kwenye msafara mrefu na kuna mashaka, lakini waonyesheni Wakureishi winje wenu kama mmekaza. Faaqbalu kaan laysa bihim ana wadayaqu ala alida rahbu alfada, wadayaqu ala alida rahba alfada, wa fi altawafi ramalu ashwata والضبع وأظهروا النشاط وهرولوا بين الصفا والمروة وأدهشت قريش تلك القوة. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba, yani mtu mwenye asikia anachoka afanye gisi yote, atumie nguvu zake zote za mwisho na pumzi yote ya mwisho, aoneshe kwamba amekaza. Na ndo pakaja ile sunna ambayo wanaume tunawakumbusha kwenye umra, sunna ni watoto zenu kuogelea. Watukufu wa Kiislamu, Wakuraishi wakashangaa gisi maswahaba wanatufu. Hatujaonaga watu wanatufu hivi, mbona wanaenda na haraka haraka, wamekaza hawa. Wadhahara dhullu alaiha wabada lam taghtamid bisinatin wala karaha. Ndo Wakuraishi wakaingiliwa na kubutaika. Hakadha kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakidu aduwa wa yas'a fi ghaidhihi. Ndivyo gisi alivyokuwa mtume wenu wa Islam. Mtume wenu alikuwa ni hivyo, alikuwa anamfanyia vitimbi adui, kumtisha usalama, na sio tu katika hili tokeo la Umratul Qada, ndio kisi inaitwa Umratul Qada, umra ya kulipa. Fa fi Uhud adhina li Abi Dujana radhiyallahu anhu an yamshia mutabakhtiran labisan isabatahu alhamra. Vita ya Uhud aliwahi kumuidhinisha Abu Dujana aende anavimba vimba, Kwa sababu hii ni vitani Sheikh. Kweli Qur'ani imesema wala tamshi fil ardi maraha, usitembee kwenye dunia kwa maringo na kwa kujivimbisha, lakini kuna sehemu inafaa uvimbe Sheikh. Watakuja wale vijana ambao akili zao hazina akili, eti ni watu wa logic, akili hazina akili, eti unaona bana, sisi tunachuaga hadithi zinawafikiana na Qur'ani, hao ndio wafadhali wao, wanasemaga hivyo. Lakini wale wengine wanakuambia hadithi zote hatukubali. Eti bana, hii hadithi mimi sikubali kwa sababu vipi mtume atamuidhinisha huyu mtu aende na maringo na aende anajivimbisha na Qur'ani imekataa hii hadithi, mimi sikubali, napinga Qur'ani. Haipingi Qur'ani, napinga akili yako pungufu isiyokuwa na akili. Tabalaka. Kwa hiyo hayo hiyo ni vitimbi vya mtume. Wa fil Hudaybiyati saqa fil hadi jamal Abi Jahl alladhi ghanimahu fi Badr. Vita ya Hudaybia, katika Hudaybia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikujaga na ngamia ya Abu Jahli ambayo amechukuaga mateka kwenye vita ya Badr ili kutonesha roho za Wakuraishi, oneni ngamia ya aliyekuwa rais wenu penye inafikia, tutakuja kuichinja kwa sababu ya umra, kesho ni nyinyi. Liyazida ghaiba al-a'da, hapo pote ili awazidishie asira. Wayudhakiruhum masari al-qatla wa dhulla al-asra, na awakumbushe waliouliwa Badri na udhalili wa mateka waliokamatwa Badri. Wa huna ya'muru ashabahu birraml watalbiya fi umrati alqada. Hivi sasa katika vita, katika umra ya kulipa, anawaamrisha maswahaba zake, nendeni haraka haraka na mpige talbia kwa nguvu. Mwanaume piga talbia kwa nguvu, usiende kufanya umra umechoka choka. Labbaik Allahumma labbaik, tena unajisikia fieri, unasikia raha. Liyarudda diayata almughrida ala aladha. Hayo yote Mtume swalla sallam anataka kurejesha uvumi waliovumia kwamba wamechoka. Usikubali wakusemee uongo Sheikh, pambana ubainishe ukweli wako. Waqad najaha fi dha faqala qailuhum haulai alladhina za'amtum an qad wahanatuhum alhumma lahum ajladu min kadha wa kadha. Na kitimbi hicho cha Mtume sallallahu alayhi wasallam na hayo Maria, Mtume aliwapiga Maria. Kuna Maria na juzu Sheikh Ria amefaulu katika hichi kitimbi mpaka Wakuraishi wanatazama maswahaba, mmoja wao akashindwa kumiliki nafsi yake, akajikutana anasema hawa ndio mmesema kwamba wametepeteshwa na homa, mbona wamekaza kama miti, wamekaza kuliko vitu kadha wa kadha. Wabaqiya ma sahbihi bi ahabbi albiladi ilayhi yarfauna rayata at-tauhid yuadhinun wa yusallun wa yatufuna bilbaiti al-atiq. Wakabaki pamoja na maswahaba, Mtume akabaki pamoja na maswahaba zake kwenye kijiji anachokipenda kuliko vijiji vyote, wakapata raha hapo, kijiji ambacho wanastahili kukipenda kuliko vijiji vyote, Maka Sheikh, kuliko hata Madina Sheikh. Na hali maumbile hata mimi Allah amenipaga, nikifikaga Maka nasikiaga yani kana kwamba nimefika kwa ile hadithi dhaifu, fasi ambapo udongo wangu umechukuliwaga siku napozaliwa, siku napoumbwa. Kuna hadithi dhaifu nasema eti kila mtu akitaka kuumbwa kwenye tumbo la mama yake unachukuliwa udongo wake ambao unakuja analetwa kwenye tumbo lake, unachangwa na maji ya uzazi, ndo mtu anaumbwa. Ndio maana wanasayansi wanakuambia katika kiungo cha binadamu hapakosi pasenti za udongo. Watu wa sayansi wanakubali hilo jambo. Na siku unapokufa unakufia, unazikwagwa pale ambapo ule udongo umechukuliwaga, na hiyo sehemu ambapo udongo wako umechukuliwaga unakuwa unaipenda. Hadithi lakini dhaifu, tumewahi kuizungumza kwa upana kwa uzuri kwenye baadhi ya maaudio. Ingia kwenye elimu ya manufaa utasikia, au kwenye grupu zetu za faida. Yaani nikifika Maka sikuwa hata napaka mafuta, hata nikiumwa nasikia raha, nasikiaga niko na nguvu kweli kweli. Naipendaga Maka kuliko hata Madina. Na nilipokuwa mwanafunzi nilikuwa nakimbia mara nyingi Madina na Maka.
Wakabaki Maka wakipandisha bendera ya tauhidi, wakitoa maadhana. Adhana ni muonekano wa Uislamu. Ukipata fursa ya kutoa adhana, toa Sheikh. Hata wewe mwanamke Sheikh, usiache adhana, ni katika mionekano ya dini. Eti watu Ulaya wanakuwa wanasema msitoe adhana kimuni tu basi, ni lazima sio kazi ya dini. Washatuambia, washakwambia nini wewe? Wanatoa adhana, wanasali, wanatufu kwenye nyumba ya Allah, nyumba iliyozeeka. Kalghaithi fihi litughati zalazilu waliman yuammiluhu zulalu albaridu. Wakakaa humu kana kwamba ni mvua. Kwa watu wabaya ni radu, lakini kwa watu wazuri ni maji matamu ya baridi. Waqatanu thalathata ayama qad sharatuha wantahat tamama. Unajua walikaa siku ngapi? Waliokaga sharti, tutaikaa siku tatu, si ndio siku za mgeni? Mtume sallallahu alayhi wasallam, adhiyafatu thalathatu ayyam, ugeni ni siku tatu. Fama zada, ukizidisha ni kujitolea sasa wewe mwenyewe. Wakakaa Maka siku hizi tatu, ndio waliweka sharti. Wakharaju minha walam yakhisu biahdihim walmustafa arisu. Wakafikia siku tatu zimeenea, ahadi yao ikaenea, ndipo Mtume alimuaga Maimuna. Mtume alitokaga ni baba harusi katika hii umra, baada ya kumaliza umra, lakini kwa sababu ukiwa haujafanya umra ijuzu kuoa wala kuolewa wala kuchumbia wala kuchumbiwa wala kuongea maneno ya sukari baina yako wewe na kipenzi chako. Wa kharaju minha walam yahisu biahdihim walmustafa arisu bibarrata wa summiyat Maimuna wa hiya allati bisarafi madfuna, bisarafi madfuna. Mtume alimuaga Maimuna hicho kipindi. Ningekuelezea kisa cha Maimuna kisi kumuoa hapo Maka, lakini tuko na Khalid ibn Walid. Na Maimuna alifaga sehemu inaitwa Saraf, iko pale Maka, makaburi ya Maka. Kuna makaburi yanaitwa Saraf. Watu wanaenda umra, mkitaka mnaweza mkapelekwa mkapaona. Innahu Ahmadu man fi khuluqihi nazala alquran was-sab'u al-mathani. Dum Ahmad hu sallallahu alaihi wasallam, ambaye kashukiwa na Allah, alishushiwa na Allah Qur'ani na msifu tabia yake njema. Salla alayhi rabbuna wa sallama wastaqbalat awdiyatun ghaitha as-sama. Allah msalie mtume huyu kiwango cha mabonde yalipopokea maji. Walipokuwa Makka, kuna matokeo mengi ya kuwatishia usalama na vipondo na vipigo dhidi ya Makuraish. Mtume aliwaidhinisha masahaba wafanye. Miongoni mwavyo wa Ibn Rawaha radhiyallahu anhu yamshi baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam murtajiza khallu bani al-kuffar an sabilihi al-yawma nadribukum ala tanzilihi darban yuzilu al-hama an maqilihi wa yudhhilu al-khayla an khalilihi wa yudhhilu al-khalil an khalilihi. Ibn Rawaha alikuwa anaimba kwa sauti, anaisukuma kule kwa Quraysh walipokuwa wamesimama, kwa naona jinsi wanavyofanya tawafu. Anasema leo anawasimanga wenyewe wamefurahi eti hawakuingia kwenye Hudaiba, waliwarudisha nyuma, tunawalipa sasa kipondo chenu sasa siku yenu ya leo. Akawa anaimba anasema makafiri, anaita hivyo makafiri, alikuwa anawatukana sasa, wametuachia njia leo. Leo tunakupigisheni vipondo vya Qur'ani, kipondo ambacho kitahamisha kichwa hakitokuwa na mwili wake, kipondo ambacho kitamfanya kipenzi amkimbie kipenzi chake. Leo wa Quraysh, hakuita wa Quraysh, leo makafiri mtawakimbia vipenzi vyenu. Na ni kweli waliwakimbia. Kivipi? Ndio sikia sasa. Faqala Umar, Umar ashakuwa zake mpole. Sio kumbuka vita, sio kumbuka kwenye Sulhul Hudaybiyah kisa alikuwa mkali, kwa mkali sana. Baadaye akaja kugundua kama amekosea, akarudi Madina, akafunga, anaswali, kwa anafanya kafara, anamuomba Allah msamaha, kubali tauba yake kutokana na ubabe na ukali alimfanyaga Mtume swalla salam kwenye Hudaybiyah, na hamasa aliyohamasisha maswahaba kuhusu amri ya Mtume, kama haiko sawasawa uinje wake. Anasema kama sisi ni Waislamu, Allah vipi mtume anatuamrisha hivi? Akasema Umar, nikawa najutia mpaka hivi ni mpole tena Umar, sio mkali tena. Anamsikia Ibn Rawaha anafanya mambo kama hayo, anasema neno kama hayo. Umar akamwambia Ibn Rawaha, baina yaday rasulillah wa fi haramillah, unaimba maneno gani? Mashairi gani hayo? Tena mbele ya mtume, kana kwamba anamwambia huoni haya, tena kwenye haramu ya Allah. Faqala sallallahu alayhi wasallam, khalli anhu ya Umar, la hiya asra'u fihim min nadhi an-nabl, min nadhi an-nabl. Mtume akamwambia muache aimbe, hayo yanawakomoa, yanawakereketa, yanawachoma rohoni kuliko hata mkuki unavyomchoma mtu kwenye mwili. Indaha ada Ibn Rawaha bibayani. Ibn Rawaha akasikia nimepewa idhini, akaendelea na yasukuma kweli kweli. Kalfi'li ya'malu dhahiran wa muqaddara, kana kwamba ni verbe. Verbe kwenye Kiarabu hata kwenye lugha zingine huwa inafanyaga kazi iwe wazi isiwe wazi. Tarakat Quraishun Makkata ila jabali Qu'ayqi'ani tanzuru ilayhim yatufuna wa yataajabuna min quwwatihim. Wa Quraish kana kwamba vipondo vikawakolea wakakimbia, hatuikai tena hapa tuwaone, wakajitokea zao, wakimbilia kwenye mlima unaitwa Qu'ayqi'ani, kabaki wanatazamia kwa mbali, kisa wanafanya tawafu. Kumbe wenye kukimbia vipondo wako na wenye waliwaigia. Ukikimbia mawaidha eti kwa sababu yamekugusia jambo lako, hatukutaja jina lako, lakini unakimbia mawaidha, basi laka uswatun sayyi'a, uko na viigizo vibaya. Wakafiri wa Kikuraishi walikuwa wanakimbia mawaidha, wanakimbia Qur'an. Huyo mlima wa Qu'ayqi'ani ukitaka kuupata leo uko upande unaona mlango wa Babu Malik Fahad, ule mlango wa Malik Fahad haram pale nyuma ndio ulikuwa, lakini nadhani kwamba kwa leo haupo, na kama utakuwa ni ule wa baada ya, kwa sababu Babu Malik Fahad, ule mlango wa Malik Fahad unatazamana na ile Daru Tauhid. Huna mashara al-ikhwa, hapa sasa watukufu ndugu zangu, washamsu walla wadhalamu tabaddada wasubu ashraka wadhiyau tajaddada. Hapa sasa pafate vizuri sasa, hii nukta ifate vizuri. Kwa nini? Kwa sababu hapa tunapofika hapa ndipo jua wala, ndipo jua wala linakuja, na ndipo giza linamezwa, linakunjwa, na asubuhi unatanda na mwanga unaenea kote. Haya nakusudia ni ya rohoni. Aina Khalidun fi hadhihi lahadha, hivi Khalid yuko wapi hapa pote? Falnatruki alhaditha lah. Khalid sio mzungumzaji sana, lakini leo tunamwachia ajizungumzie mwenyewe. Uko wapi Khalid? Qala Ibn Kathir fi albidayati wan nihaya, qala Khalid ibn Walid lama arada Allahu bi ma arada min alkhair qadhafa fi qalbi alislam wa hadarani rushdi. Khalid anasema mimi mwanzo wangu wa Uislamu ni pale ambapo Allah aliponitakia kheri, ameweka katika roho yangu Uislamu, nikajiliwa sasa na busara. Wallah, mtu sio Muislamu ni mjinga. Wallah, mtu sio Muislamu ni mjinga, makafiri ni wajinga. Hata ukitaka wawe na akili zaje, hata wakitaka watengeneze ndege, hata wakitaka watengeneze marosha, hata wakitaka wawe na maendeleo ya aje hayo mnayaona hapa ni wajinga.
Na hao hao ndio wanakufundisheni kizungu nyinyi ambao mnajiita Qur'aniyun, mnaona kama shehe ni mafenea. Wallah shehe, niko namsikia mmoja katika hao vijana wamesoma kizungu hawakusoma dini, iko anajadiliana na mmoja katika mashehe zetu, anamwambia anta fenea, wewe ni fenea. Hivyo hivyo shekhe ni fenea. Kwa nini asemi Kifaransa na Kiingereza? Tabbalaka. Nikupe ushahidi kwamba makafiri ni mafenea, ni wajinga. Lau kunna nasma'u au naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir, tungelikuwa tunasikia na tuna akili hatungekuwa motoni. Si makafiri hao? Hata Muislam mwenye kufanya maasi mjinga, Muislamu mwenye kufanya maasi mjinga, Muislamu ambaye anafanya shiriki ni mjinga wakati anapofanya shirki. Muislamu anayekunywa pombe ni mjinga wakati anapokunywa pombe. Muislamu anayeua mjinga wakati anapoua. Muislamu anayezini mjinga. Kizini huko mjinga, kizini huko fenea. Lakini kile kipindi poko na zini, nikupe ushahidi kwenye Qur'an, so mimi usiniwekee beef. Yusuf amesema gaje? Alimwambia aje Allah, alimwambia Allah, wa illa tasrif anni kaidahunna asbu ilayhinna wa akun min aljahilin. Allah, hawa wanawake wamenifitinisha kweli kweli. Wanawake walikuwa wanampiga mistari kweli kweli Yusuf mpaka anaanza kuona mizenzeri. Kila mwanamke anamtafuta Yusuf, anafikisha ujumbe wake. Ilibidi ainue mikono kwa Mola, anaomba usaidizi. Allah, kama ukuingilia kati hapa, mambo yatapandiana, mambo yanapandiana. Allah, katika sura tu Yusuf wazi wazi, illa tasrifa anni kaidahun, Allah penishafikia, kama hukunikinga, asbu ilaihin, utakula sukari, utalamba sukari. Asbu ndio na asbu ilaihin wa akum min aljahilin, na nikilamba sukari nakuwa nani? Mjinga. Khalid ndio anatuambia nikarudiliwa na akili zikanijia, faqultu qad shahadtu hadhihi almawatin kullaha ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hizi vita zote nimehudhuria na mpiga vita Muhammad, falaysa fi mawatin ashhaduhu illa ansarifu wa ana ara fi nafsi anni mawdi fi ghairi shay, hakuna vita yoyote nimekutana na Muhammad isipokuwa vita ilikuwa inaisha, naona kama mimi ndio sifai kabisa. Alikuwa anahisi kwenye nafsi yake hivyo. Khalid ni mtu alikuwa akiingia kwenye vita anatoka yuko na izzatun nafs. Sasa vita ya Uhud basi angetoka na izzatun nafsi, maana ametajwa sana yeye na ndio ameokoa ile vita, lakini anasema nilikuwa nisikia kama na unyonge kwenye nafsi, kana kwamba kuna makosa nimefanya lakini siyajui ni yapi. Wa anna Muhammadan sayadhhar, lakini nilikuwa nasema huyu Muhammad huyu kuna siku atakuwa juu yetu. Alikuwa anajifikiria hivyo tu. Falamma salaha Quraishan bil Hudaybiyah, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipeana sulhu na wa Quraish kwenye Hudaybiyah, wadafaathu Quraish birrawah qultu fi nafsi ay shay'in baqi. Wakati sasa wa Quraish kwenye vita ya Hudaybiyah wanamrudisha, ndio nikasema sasa hivyo wamemrudisha, lakini wameshafanya naye sulh, maanake wameshamkubali kama atakuja kufanya umra, hawana tena ya maana wazi kwa mtu mwenye busara na mpiganaji wa vita hodari, adui yako aingie kwako, maana yake huna nguvu. Hata kama mmemwekea sharti, hamna nguvu. Sasa Khalid ni mwanajeshi, yuko na akili, akasema wazi kabisa, mpaka umkubalie Muhammad aje, nguvu hatuna. Ndo Khalid sasa fikra zikaanza kumjia mbili mbili tatu tatu, aina adhhab, nende wapi sasa? Hakuna fasi nitaenda hivi sasa isipokuwa hizi sehemu, imma ila Najashi, Fasi ambapo ilikuwa inakuja kwenye akili ya Wakureishi mara nyingi kukimbilia ilikuwaga ni Habasha, sababu walikuwa na mawasiliano mazuri na Habasha, Najashi wa Habasha walikuwa na mawasiliano mazuri. Nakumbuka hata maswahaba Mtume aliwaambia waende Habasha, na Wakureishi walikuwa wanakimbilia Habasha. Hata mtu alikuwa na magomvi na mzazi wake na nini na nini, alikuwa akimbilia Habasha, kimtenga anakimbilia Habasha, jamii kimtenga anakimbilia Habasha. Akasema nende Ethiopia, Habasha kwa Najashi. Faqad tabi'a Muhammadan wa ashabuhu indahu aminun. Lakini huyo huyo Najashi ametakimbilia kwake, yeye mwenyewe amesha kuwa Muislamu, anamfuata Muhammad. Na mpaka leo maswahaba wale maswahaba waliendaga wakati Mtume angaliki Maka, mpaka leo hivi sasa uangaliki wapi? Uangaliki wengi wao, sio wote, wengi wao angaliki Habasha. Akasema maswahaba zake huko kule wametulia kabisa, wanasali vizuri, wanaishi vizuri. Nende wapi? Fa akhruj ila Hiraql, fa akhruj min dini ila nasraniya au yahudiya, au nende Sham kwa Hiraql, kiongozi wa Roma. Nikifika kule itabidi ni badilishe dini yangu, dini ya Quraysh ya kuabudu masanamu, itabidi niwe mnaswara, Mkristo au Myahudi. Fa uqima ajamin tabi'an, nende kuishi na wasiokuwa Waarabu ambao hatuchangii kabila na damu, akisha mimi niwe mfuasi, yani niwe raia tu wa kawaida, na hapa Maka mimi ni kamanda. Wa uqimu fi diyari fi man baqi, kumebakia nini sasa? Yani khiari nne hizi, ima Habasha au nende Sham au basi nibakie hapa hapa nyumbani. Lakini tukibakia hapa nyumbani tumeshajiona kama sisi nguvu hatuna. Manake hivi waziwazi siku za mbele tutakuwa yani, manake Muhammad anatuamrisha na anatukataza. Kumebakia khiari ya nne. Fa ana fi dhalik idha dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah fi umrati alqadiyya fa ana fi dhalik idh dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkah fi umrati alqadiyya fataghayyabtu wa lam ashhad dukhulahu. Hilo likanishinda. Khiari ya nne ni nini? Kuingia kwenye Uislamu. Nikasema bado hilo kabisa halijakaa vizuri kivile, sijasikia utulivu kivile. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja Makka kwenye umra hii, Wakuraishi wakampisha. Sasa nilikuwa nasema hapa, nichukua kalamu nikaweka chini, nikaongea kwanza na ofisi ya mambo yangu ya ndani, nikamwambia unaona jinsi dawa ilivyo, maana haya ishatokea sisi Wakuraishi kwa kumkataa Mtume na hawataki kumuona, wanamwachia Maka, wanakubali kuacha manyumba yao, wameenda kuishi kwenye milima siku tatu, hawakurubiwa wake zao. Eti wewe shehe unataka kila siku wakupende wakupende, wanakufukuza, hawataki mihadhara yako, mawaidha yako, unakasirika, hawanisikii mimi, mimi nina elimu. Wewe shehe, Mtume alifukuzwa, Mtume alikataliwa, hawamtaki kumuona. Eti wanakufukuza, bana hatumtaki tena, sijui kutoa mawaidha, sijui, unakasirika. Khalid bin Walid anasema fataghayyabtu, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu nimechomkaga Maka, akasema spaikai hapa hapa kaliki. Mtu ambaye tulikuwa tunamfukuza miaka yote, tunatafuta damu yake, anaingia kwetu, anatoa maadhana, anasali, Mtume anatembea tembea Maka, anapata raha. Nikiwa Maka na mimi nakuwa natembea tembea, Shabani anakumbuka, yaani tunazunguka zunguka, unasikia raha kabisa. Ha, pamoja na jua lika Maka pana utamu. Wewe mwenyewe hujapaenda, jipange Sheikh, Allah kujalie. Wakana akhi al-Walid ibn al-Walid qad dakhala ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi al-umra. Unamkumbuka kaka yake na Khalid ibn Walid katika visa vya mwanzo mwanzo kabisa, kama itakuwa ni episode ya pili au ya tatu au ya nne. Khalid ibn Walid na mkubwa wake anaitwa Al-Walid ibn al-Walid ibn al-Mughira. Unakumbuka vita ya Badr walipomkamata mateka huyu kaka yake Khalid akaenda kumkomboa. Unakumbuka kisa alivyosilimu. Unakumbuka kisa Khalid ibn Walid alimkatalia kusilimu, Huyu kaka yake ndo anamnufaisha Khalid bin Walid. Huyu kaka yake ambaye Khalid alikuwa na nguvu kuliko yeye hata mbele ya baba yake, japokuwa huyu kaka yake ni mkubwa kuliko yeye, ndo anamnufaisha Khalid bin Walid. Khalid yeye mwenyewe anajisemea, fatalabani falam yajidni, akaja kunitafuta nyumbani hakunipata, nimetoka Sheikh pamoja na Quraish. Fakataba ilayya kitaban fa idha fi, akaacha ameniandikia barua. Nilipoifikia nikaisoma, bismillahir rahmanir rahim. Mmesikia barua za maswahaba zinaanza na bismillah. Andika barua yako ya WhatsApp, Facebook, Instagram, usisahau bismillah. Amma ba'd, baada ya hivyo, fa inni lam ara a'jaba min dhahabi ra'yika 'an al-islam wa aqluka. Khalid, nasikitika sana mimi mkubwa wako, sijawahi kuona waajabu kama wewe. Mtu ulikuwa na rai na busara kweli, unashindwa kuona kama Uislamu ni dini ya haki. Na Khalid, tunajua akili zako za kujifikiria mbali. Wa mithlu lislami jahilahu ahad. Hivi kweli mpaka hivi sasa kuna watu hawajauelewa Uislamu? Waqad sa'alani Rasulullah anka waqala, kwa taarifa yako Khalid bin Walid, Mtume ameniuliza sallallahu ala nabii, ameniuliza kuhusu wewe, akanambia, akakuulizia, akasema aina Khalid, Khalid yuko wapi? Faqultu yati Allahu bi, yati Allahu bi. Nikasikitika sana gisi Mtume nakuulizia, jibu langu nikamwambia Mtume Allah atamleta. Faqala mithluhu jahila alislam, hata Mtume mwenyewe ameshangaa Khalid, akasema hivi Khalid anaweza kuwa mjinga zidi ya Uislamu? Khalid inawezekana na yeye akawa miongoni mwa watu wasiofahamu kama Uislamu ni dini ya haki. Walau kana jaala nikayatahu wahdahu maa almuslimina kana khairan lahu. Hakutosheka na hivyo, akaendelea akasema kama Khalid zile nguvu zake na wewe ukamanda jeshi wake angeuweka kwenye Uislamu badili ya kuweka kwenye shirki, ingekuwa ni faida kwake. Na wewe hizo pesa zako ambazo umepata ziweke kwenye dini, katika mihadhara, katika maumra, katika kusaidia mayatima. Walaqad mannahu ala ghairi, anasema Khalid, Mtume anaendelea anasema sallallahu alayhi wasallam, walaqad damnahu ala ghairihi, kama Khalid akiingia kwenye Uislamu tutamweka mbali, tutamweka mbele kuliko watu wengi, atawatangulia watu wengi Khalid akiingia kwa Uislamu. Mtume akamaliza maneno anasema, yameandikwa kwenye barua yote, Khalid anayaona. Fastadrik ya akhi ma qad fataka min mawatin salih, bado muda ungaliki kaka yangu, wahi kudiriki yaliyokupita. Khalid anatuhadisia yeye mwenyewe hivi. Khalid yuko anasema, sio Khalid sio msemaji. Hivi visa vyote utasikia mara nyingi, utakuwa unasikia vitendo vya Khalid, hautakuwa unasikia maneno yake. Nadhani hata kuanzia mwanzo haukuwa unasikia Khalid anasema, lakini katika habari za Uislamu, katika habari za imani lazima utamke bubu, lazima aseme. Sheikh Ibn Kathir ameandika, falamma jaani kitabahu nashattu lilkhuruj wazadani raghbatan fi lislam wasarrani sualu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anhu. Nilipoona kile kitabu nikasikia nasisimuka mwili mzima, kikanikuna rohoni, yani ile risala, afwan, barua, ndio nikasikia sasa naanza kupenda Uislamu. Kusikia na mtume ameniulizia hiyo, kasema kwamba mimi sio mtu wa kawaida, sijajielewa tu mimi mwenyewe. Intahat al-ayamu thalatha, jaa al-mushrikuna ila Ali radhiyallahu anhu. Zile siku tatu zilizoenea walizopewa zimekwisha. Washirikina wakaja kwa Ali wakaambia, kulli sahibika khuruj, Khruj anna faqad madha al-ajal. Nenda kaambie huyo rafiki yenu, anakusudia Muhammad, anakusudia Muhammad, si atoke, atutokee huko, siku zishaenea. Yani maanake walikuwa, yani ruhi imewauma, wamekubali tu, lakini Kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Makkah, Mtume akatoka Maka, ameshafanya umra yake siku tatu. Ye siku tatu ile, sikieni sunna, sikieni sunna hii, sunna watu wengi wanaikhalifu. Alifanya umra moja, siku ya pili akafanya tawafu, siku ya tatu akafanya tawafu. Lakini watu walewa, nitafanya umra, nitafanya ya kwangu, nimfanyie baba, nimfanyie mama, bibi, babu, shangazi, mama mdogo, mama mkubwa, binamu. Ndio aje sasa. Utamfanyia na mtoto wako sasa, na ufanyie mkono wako na mguu wako ufanyie umra. Si mchezo huo. Hizi umra tunazifanya hizi, japokuwa baadhi ya ulama wanakuruhusuni, hajawahi kufanya mtume wala maswahaba. Hizo ni za kwenu nyinyi wenyewe. Sasa kama unaogopa kutoa gharama, uende kufanya umra ya nafsi yako hivi sasa, mwaka kesho au baadaye umlipie mama yako uende kumfanyia, mwaka mwingine umlipie baba yako uende kumfanyia. Kama unaogopa kutoa hizo pesa, hizo zenye uko unajichokesha wewe, utajijua kena mbele ya Allah utani patupu sufuri. Umejichokesha bure Sheikh. Tunamsikia Mtume swalla salam ameingia Maka, hakufanya umra mbili tatu kama nyinyi, hii moja akisha siku za kubakia na tufu tu. Muombe dua ndugu yako, ni bora kuliko kumfanyia umra kwenye safari moja ya Maka. Lakini kwenye safari nyingine sawa, ni vizuri. Au umeenda Maka, umeenda Madina kwanza ukarudi kumfanyia sawa. Tutokee huko, mwambie atutokee bana. Ali akaenda kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka. Kuna kakisa kamoja nikapitisha kwa haraka haraka kazuri. Fatabi'atuhu ibnatu akhihi wa ammihi Hamza radhiyallahu anhu tunadi. Kuna kakisa kamoja kana faida kimazingira. Akawa kuna binti mmoja, binti ya kaka yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unamjua ni nani kaka yake na Mtume? Hamza. Hamza ni kaka yake. Mbona Musi mshatuambia kama Hamza ni ami yake? Ni ami ni kaka. Mwendo mjue. Haujui kama mtu anaweza kuwa ami yako akawa kaka yako. Kivipi? Hatujasikia. Ndio sikia sasa, pata madarasa Sheikh. Hamza ni ami yake kwa sababu anachangia na baba yake baba. Hamza na Abdillahi ambaye baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mkubwa na mdogo. Na ni kaka yake kwa sababu mama aliyemnyonyesha Hamza alimnyonyesha Mtume pia. Kwa mtu ambaye mmechangia ziwa ni ndugu yako kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo Hamza alikuwa ni kaka yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni ami yake. Kuna binti yake alikuwa alibakia Maka, akawa alipata fursa akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio mbio, ya am, ya am, anaambia Mtume ami, ami, ami. Kwani Mtume ni ami yake? Mtume ni binamu yake huyu mtoto. Mtume ni binamu kwa sababu ikiwa Mtume Hamza ni ami yake, maanake watoto wa Hamza watakuwa ni mabinamu zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini huyu binti akamwita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina la heshima, akamwita ami, kwa sababu ameshakuwa kaka na baba yake kwa kunyonya, tena ni mkubwa kiumri kuliko yeye. Na inajuzu umwite mtu kwa heshima na adabu, japokuwa hana hiyo titre, hana hiyo nafasi ya udugu, ukamwita mtu mathalan baba yangu, au ukamwita mama yangu na si mama yako, si baba yako, au ami yangu na sio ami yako, au bwana mkubwa na sio mkubwa wako. Inajuzu kwa njia ya heshima na adabu. Akawa alimwambia Mtume ya ammi, ya ammi, kaannaha fi falatin la anisa biha wal ardu sarat jami'an rubu'aha al-khali, kana kwamba alikuwa anaishi Maka kwenye unyonge. Huyu binti tungesema habari zake kwa urefu, lakini niziache nimalize yenye nimeandaa. Maanake kana kwamba alikuwa Maka anasumbuka, binti ya Hamza alikuwa bado angaliki Maka.
Ali akafika na muwai akamshika mkono, akamshika mkono kabisa. Na huyu binti kwa Ali anakuwa ni nani? Anakuwa ni binamu pia, kwa sababu Ali baba yake na Ali na baba yake na Ali na Hamza ni mkubwa na mdogo, Abu Talib na Hamza ni mkubwa na mdogo. Kwa hiyo ni binamu, na binamu haijuzu kumshika mkono. Ali atamshikaje mkono na ni binamu? Alikuwa bado angaliki mdogo. Mwanamke akiwa mdogo haijuzu kumshika mkono. Sikumbuki umri wake, labda ikihitajika anaweza kapiga jicho baadaye. Almuhim, Ali akamshika mkono. Tunawiluhu Ali wa akhadha biyadiha wa qala, tanawalaha Ali wa akhadha biyadiha wa qala li Fatima, akamchukua mkono akamwambia Fatima, dunaki ibnat ammik, mchukue mtoto wa ami yako, yani binamu yako. Na ni binamu wa Fatima kabisa, kwa sababu Hamza ambaye ni baba huyu mtoto nadhani alikuwa anaitwa nani? Amara, alikuwa anaitwa Amara nadhani kama sikusahau. Hamza na baba yake na Ali Abu Talib na baba yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah, wote ni mkubwa na mdogo. Na baba yake na Fatima ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni baba yake ni Fatima na yani ni familia kwa kifupi. Akamwambia mchukue binamu yako. Fakhtasama fiha Ali wa Zaid wa Ja'far tam'an fi ajri sila wal kafala. Ndio Ali na Zaid na Jaafar wakampigania, kila mtu anampigania yule mtoto. Wanampigania wafanye nini? Usiseme kama unataka kumuoa, maana akili zako zote zimeishia kuoa. Walimpigania kwa kuunga udugu na kwa kupata ujira wa kumlea yatima. Umesikia ujira wa kumlea yatima? Mayatima wamejaa nyumbani, wewe watu wanasufiri, watu wanaumia, unakalia tu pesa zako unazila tu, unazionaona kwenye account, unacheka cheka, unakalia kununua vitu vya fahari, manguo nguo, kila nguo mabazerish, kila sherehe, kila harusi mabazerish, sijui mambo gani haya, masare, kila harusi kuna sare. Hela za watoto zinakwisha, zinalia kwa Ulaya, bidrag tunaita huku kwetu, walkafala. Watu wanaachana kwenye ndoa zao kwa sababu ya hela ya watoto. Wenzako wanalilia kulia mayatima. Wa qiyaman bihaqi sayyidi shuhada radiyallahu anhu, na ili kumtekelezea haki kiongozi wa mashahidi Khalid ibn Hamza bin Abi Talib. Kullu minhum yudli bimusawwighin yusawwighu lahu ahqiyatahu bilkafala, kila mmoja anaanza kumlea Mtume, mimi ndio na haki ya kumlea. Wala gharaba fadhi akhlaqu sahaba, wala gharaba fadhi akhlaqi sahaba. Usishangae jinsi maswahaba wanalilia kumlea yatima, sisi tunawakimbia. Anampigia simu kwa Afrika, anamuomba shida, anakata simu haitiki. Huyo kwa mpungufu, sisi katika simu yake. Saidie wewe, riziki yake Allah impicha kwako. Yasughu shamimaha fi kulli nadin kama nashatat saba najdin harara. Maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wanapenda ibada kana kwamba ni mafuta uzuri na udi unatembezwa kwenye kikao, kwenye ligala, watu kisa wanakuwa na furaha. Qala Ali, Ali akasema ana akhadhtuha wa hiya ibnatu ammi, Mtume ameshamchukua, yuko na mke wangu Fatima, na mimi ni binti wa ami yangu, ni binamu yangu, mimi ndo na haki ya kumlea, ni binamu. Qala Jaafar ibnatu ammi wa khalatuha tahti. Jaafar akamwambia, lakini sasa hata mimi ni nani? Ni binamu yangu. Jaafar na yeye Jaafar ibn Abi Talib, Jaafar ni yeye na Ali mkubwa na mdogo. Mtume akamwambia ni binamu yangu, tena mke wangu ni mama yake mdogo. Waqala Zaid alladhi akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bainahu wa baina Hamza innaha ibnatu akhi. Na Zaid akasema Mtume, mimi ndo tamlea mtoto, kwa sababu wakati walipohama Madina Mtume alifanyaga maswahaba wawili wawili wawe wa ndugu, kwa sababu ukiwa sehemu ugenini, kama hauna mtu wa kukushika mkono kupeleka sehemu kadhaa, unaweza ukasumbuka.
Na ndio maana sisi tunapelekeni umra hija kule, kwa sababu tunapajua kuliko kushika mkono tunakupeleka. Lakini una undugu wa Zaid na Hamza ni undugu wa dini, sio wa damu. Fanadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam limaslahatiha wa lam yaqdi ahadin minhum biha. Mtume akatazama maslahi ya yule binti, hakumpa hata mmoja wao. Waqada biha li khalatiha thumma allala qaila, akaambia huyu mtoto atakayemlea ni mamake mdogo. Kisha akaweka sababu, Mtume akasema al-khalatu bimanzilati al-um, mama mdogo ni kama mama. Wewe baba na mama mkigombana, mmeachana, mmepeana talaka, watoto wanastahili kuishi na mama wakiwa chini ya miaka 7. Wakieneza miaka 7 au 10, watoto wanaume wanachagulishwa, unachagua kwenda wapi, lakini wanawake anapewa baba. Mtume akampa mama yake mdogo. Ikiwa hakuna baba na mama, ndugu wa baba wanampigania yule mtoto na ndugu wa mama wanampigania yule mtoto, tunawapa ndugu wa mama, kwa sababu ndugu wa mama ni kama mama. Mamako mdogo, mamako mkubwa, mfanye kama mama. Falau anna ahrufaha jusimat lakanat uquda nuhuri lghawani. Mtume akakata kesi vizuri, kapendeza, kana kwamba ni sheni ya lulu na dhahabu. Wa tatyiban liqulubi thalathati al-ashab, qala likulli ma ya'khudhu bil albab bialfadhin muhadhabatin idhab. Mtume shakata kesi, hakumpa hata mmoja wao, lakini mtu kitazama vizuri sasa, mimi naona amempa Jaafar kwa sababu Jaafar mke wake mama wake mdogo na huyo binti ni kama tu Jaafar akichukua mke wako kitu si kama cha kwako, kwani nani atatoa huduma? Si Jaafar. Pamoja na hivyo vyote, Mtume sallallahu shakata kesi, wote hawakuweza kesi, akawa aliwapa maneno matamu matamu ambayo yatawafanya wasikati tamaa. Na wewe ukikata kesi, ukimnyima mtu haki, hata kukia bifu, lakini mwambie maneno mazuri. Qala li Ali anta minni wa ana mink. Ali, usijali hata kama ukupata kesi, wewe ni kama tu mimi. Wali Jaafar ashbahta khalqi wa khuluqi. Jaafar, usijali hata kama tumempa mke wako wewe, mimi na wewe tunafanana tabia na maumbile. Na ni kweli katika maswahaba walikuwa wanafanana na Mtume sana Jaafar ibn Abi Talib, tabia za Mtume alikuwa anafanana nazo na hata maumbile ya Mtume alikuwa anafanana na Mtume sana sallallahu alaihi wasallam. Wa radiyallahu an Jaafar. Wali Zaid anta akhuna wa maulana. Zaid akamwambia wewe ni kaka yetu tu bwana. Wa halu kulli ahadin law aqsama wa rabbi albayta was-sab'i at-tibaq la tilka ila al-fuadi ashaddu hubban min as-sadi ila al-ka'si ittihaqi. Wote wakaridhia, wakasema maneno ametuambia Muhammad, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni maneno matamu kuliko glasi ya maziwa ya sukari. Baada mudhi baadhi alwaqt, wakati fulani umerepa, wamefika sawa Madina. Hasala taghayyur fi tafkiri Khalid, pakawa mabadiliko katika fikra za Khalid. Kana yufakiru bishaklin raisi fi al-umuri al-askari. Khalid mara nyingi fikra zake ilikuwa ni mambo ya kiaskari. Kana yaarifu miqdara imkaniyatihi wa basalatihi alharbiya. Khalid anajijua, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anajijua chini anaweza. Khalid anajua mimi mambo naweza sana, si mambo ya kielimu, mambo ya kuhifadhi hadithi. Ndio maana kusikia hadithi za Khalid ni vigumu. Hii habari zake na fikra zake ni za kijeshi, na ndio maana Mtume amesema kullun muyassarun lima khuliqa la, kila mtu Allah alimuumbaga kitu akamwekea chepesi, ingawa kwa mwingine ni kigumu.
Khalid anajifikiria, ma hadha tafawuqu alkabir min almuslimin, imekuwaje Waislamu wawe juu sana zidi yetu, raghma quwwati Quraish wa kibriyai, pamoja na nguvu ambazo tunajua Quraish wako nazo na kibri. Fa fi Uhud istata'u tajanub alhazimata alkabira. Khalid anaanza kukuta zile fikra zote, hapo ndo penye Allah anamtakia sasa kheri. Jua limekuja, mwanga ukapotea, jua likija si usiku unaenda, asubuhi imetanda, mwanga ukaenea. Ndo sasa anaanza kukaa kwenye roho yake kunajifikiria. Ndio na wewe pale unaikaa kwenye msala wako unamuomba Allah tauba, dhambi yako umefanya, hapo jua limekuja, usiku kakimbia, asubuhi katanda, ukawa na nuru kwenye mwili wako. Na Allah ndio amehakikisha kwenye Suratul An'am. Hii Suratul An'am kana kwamba ni sura ya makadara hii. Afaman kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nura yamshi bihi fi nnasi kama mathaluhu fi dhulumati laysa bikharijin minha. Hivi mtu aliyekuwaga maiti tukamletea nuru kwenye kifua chake akawa Muislamu, nuru kwenye kifua chake akafanya tauba, akaacha maasi, nuru kwenye kifua chake akashikilia dini ya Allah, akawa ni mtu mwenye kusali, mtu mwenye kusoma Qur'ani, mtu mwenye kumdhukuru Allah, mtu mwenye kuswaumu. Yamshi bihi fi nnas, anatembea mbele za watu, anawapa mawaidha, anawalingania. Yamshi fi nnas, yamshi bihi fi nnas, anatembea pamoja, anatembea na nuru, mawaidha, maneno ya Allah. Bilmunasaba, mtu mwenye hamdhukuru Allah ni mjinga. Allah ndio amesema kwenye Qur'an, mjinga. Allah akamwambia Mtume, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna aljahri min alqawli bilghuduwi wal asali wala takun min al-jahilin au min alghafilin, afwan, min alghafilin, yani mwenye kughafilika. Mtu mwenye hamdhukuru Allah ni mwenye kughafilika, bala mjinga, mwenye kughafilika. Anamwambia mdhukuru Allah, wadhkur rabbaka fi nafsika, mdhukuru Allah taratibu taratibu, bila kuinua sauti na bila kuificha sana, usi miongoni mwa wenye kughafilika. Khalid nuru inamjia sasa. Waqad ujiba bitartibi alqitali alladhi nadhamahu an-nabi sallallahu, anakumbuka vita ya Uhud, gisi Mtume sallallahu alayhi alipangaga jeshi lake. Ibtihada an-nasr an Quraish fi al-Khandaq, anakumbuka gisi wa Quraish wameshindwa, yani kada, yani kana qaba qausain au adna, kulikuwa panabakia kidogo washinde vita. Fi vita ya Khandaq, umeisikia? Rudia kwenye episode kama ni ya 7 pale au ya 8, tumezungumza kwa uzuri sana vita ya Khandaq. Anakumbuka gisi walitaka kushinda wakashindwa, wakakimbia kana kwamba ni simba iliyoshindwa vita. Wa fi hamlati al-Hudaybiyah, anakumbuka kumbukumbu zinamjia zote. Ndio nuru ya Allah inakujiaga ukiwa katika mswala wako, unakumbuka madhambi yako. Hiyo ni nuru Sheikh. Ulikaa unakumbuka la sisemeshani na fulani, nitaenda kumsemesha. Unakumbuka mabaya alikufanyia, lakini unasikia nafsi na kutravai bana, jishushe, Mungu atakufurahia. Unakumbuka jinsi uko na beef na mke wako na mume wako mpaka mkaachana, acha nijishushe, acha nimsemeshe mzazi mwenzangu, hata ikibidi turudiane turudiane, maadamu makosa hajafikia kivile kisheria. Unamkumbuka rafiki yako, ndugu yako ambaye nyinyi hamsemeshani, hamuopoleani moto. Hiyo ni nuru kwenye msala wako, usiirudishi nyuma Sheikh. Ndo huyu Khalid. Hudaybiyah, indama hawala Khalid i'tara, indama arada Khalid i'tirad taqaddumi almuslimin, wakati alipotaka kuwarudisha Waislamu wasiingie Maka.